Kwa wewe ambaye hujui maji ni situation ambayo sio nzuri, kwa sababu kwanza sisi wenyewe kushuka pale ikawa ni changamoto, kwa sababu tulikuwa tuko tayari kuokoa maisha yetu, lakini tukaona maisha yetu yatakuwa ni salama kwa sababu tuko pale. Tunaokoaje na chombo kiwe salama? Changamoto ya pili, baada ya kuwahakikishia, kwa sababu again tukiwa washusha tuko wenyewe, unafanyaje kuokoa chombo?
Okay. Hapo wageni mlikuwa mmeshawashusha.
Washusha ndio tulikuwa tunaondoka sasa kuelekea Zanzibar mjini, siku ya tulale pale, siku ya pili tuanze safari ya kuja Dar es Salaam Slipway. Basi baada ya pale tukawa hatuna jinsi, ni kwamba cha kufanya hatuna, ila boti yetu ina nanga mbili, ina nanga tatu, ina nanga ya nyuma moja na nanga mbili za mbele. Tufanyeje? Hatuwezi kuweka nanga mbele. Tukachukua ile lifeboat yetu tukafanyia manuva kama mabaharia, tukapakia nanga zile. Nanga zetu pia ni kubwa, nanga ina kilo 250.
Okay.
Kwa hiyo sio ndogo, ni kubwa sana, 250 na nyingine 300.
Ni kubwa sana.
Tukapakia kwenye boti, lakini tukafunga kwa kibaharia, ambapo ukiwa mtu mwingine huwezi kuifunga kwa sababu ukibeba kilo 200 hata watu watatu wanne si shughuli ndogo. Kwa hiyo tukafunga tunavyojua sisi, tukaweka pembeni ya boti, tukarudisha nyuma, kwa sababu pale tulipoingia mwamba huwezi kwenda mbele, ili uweze kutoka pale lazima utokee nyuma. Kwa hiyo tukarudi na boti nyuma, tukaweka nanga ya kwanza, tukachukua nanga ya pili, tukarudisha.
Okay.
Tunafanya diving wenyewe, boti yetu iko na madiver, iko na kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo tunaenda kuchimbia ile nanga sehemu ambapo tunajua tukiiweka hii boti tunaweza kujivuta kwa wenyewe kutumia ile nanga kwa kutumia winch. Tuna winch kwenye boti.
Okay.
Yep. Kujipull kuja nyuma sisi wenyewe. Kwa hiyo tukafanya hiyo kitu.
Yeah.
Tukarudisha nanga zote mbili, lakini tukakaza zile kamba zetu. Lakini hatuna jinsi kwa sababu maji yametoka, huwezi kujivuta. Hata ukijivuta boti ishakaa, boti ya tani 9 utaibebaje kuirudisha nyuma?
Haiwezekani.
Iko kwenye mwamba. Huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri maji yakiwa yamejaajaa, ikiwa kidogo kama ina shake, tunajaribu kujivuta, tukaona hatuwezi kwenda. Tulikaa pale ndani ya siku 6.
Siku 6?
Yeah.
Chakula nini?
Chakula tulikuwa tunaletewa.
Okay.
Tunaagiza chakula juu, wanatuletea jamaa, tunakula huku tunaangalia chombo. Siku ya 6 usiku chombo kile kikaanza kuelea.
Okay.
Kwa hiyo kilivyoanza kuelea tukasema sasa Mungu labda atatubariki tutatoka. Kweli chombo kikaanza kuna nini, na huku sisi tunajivuta, tunatumia ile winch kwa kujivuta, pia tuna kamba tunatumia nani, tunakaza kamba na nanga za nyuma ziko zinatusupport.
Kinakosa
Shida ikaja kipindi boti inapanda, zile kamba tumezipisha kwenye boti kwa ndani huko, zikienda kutokea kwenye kuna shimo za mbele za kupitishia kamba, lakini tunatumia block. Mwenzetu mmoja akapita karibu na kamba. Tension ya kamba ya ile winch ilikuwa ni kubwa. Sisi tunazuia kwa mikono, tuko watu wanne, tunazuia kwa mkono. Ikatuzidi nguvu kidogo, ikarudi. Baada ya kurudi ile block, mwenzetu alikuwa anatoka nyuma anashangilia boti inatoka, alikuwa anapita karibu na kamba, hakuwa makini kuangalia usalama, kama hutaki kupita karibu na zile kamba. Ile block ikarudi nyuma, alipita karibu na kamba ikampiga kwenye mguu wa kulia. Ule mguu ulivunjika pale pale.
Ulivunjika.
Ulivunjika pale pale. Yeah. Kwa hiyo baada ya kuvunjika alipiga tu kelele, jamani nimevunjika mguu. Jamaa akasema hebu acha kututania. Njoo hapa tufanye boti iende. Mimi nikamwambia naachia, naomba kuweni makini. Nikaenda kumwangalia. Kwenda kufika pale nimeshika mguu huu. Kushika hivi mguu umekuja juu. Ikabidi nipate kidogo shock. Moyo ukagonga kidogo, nikasema he, changamoto hiyo. Nikamwambia jamani, mwenzetu akasema kavunjika mguu ni kweli. Naomba tumhudumie kwanza. Tuokoe kwanza maisha yake. Boti ipo lakini tuangalie maisha ya mwenzetu. Ana maumivu makali. Kuvunjika mguu sio jambo dogo kwenye situation kama hiyo.
Yeah.
Tukachukua mbao tukamfunga. Tuko na nani pale za upepo ambao ukimfunga huwa inakaza, za ndani za first aid tuko nazo pale ndani, za miguuni, za shingoni, kwenye vidole na kila sehemu. Ile boti iko full equipment, full safety, kila kitu kiko ndani. Tukampatia ile huduma ya kwanza. Sasa boti yetu ilikuwa na changamoto kama nilivyokuambia. Ikabidi tuwapigie wenzetu waje watusaidie kuomba Kumtoa yule mgonjwa ili aweze kwenda kupata huduma ya hospitali. Boti ikaja hapo sasa, zoezi la tukadelay, maji yakaanza kutoka tena. Kwa boti ikaanza kukaa, ikashindwa kutoka kwa wakati ule. Boti ile inakuja, boti ishaanza kukaa tena, inaenda hivi na kule, huku na kule, lakini tukatumia winch tukampandisha juu, anaenda huku huku, tumezuia, tukashusha pole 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 pole. Mimi nikaruka kwenye ile boti ya wale jamaa, ilikuwa ni rubber boat ambayo ni nzuri zaidi kidogo kwa kufanyia hizi rescue. Kwa hiyo wakaingia pale. Baada ya kuingia, mimi nikaondoka nao. Kipindi hicho nilikuwa nimevaa boxer tu na vesti, tunafanya yale majukumu. Nilivyoingia kwenye ile boti, tumeweka machela, ilikuwa ni ngumu mimi kushuka kwenda kwenye ile boti yetu. Ilibidi tumtoe mtu mmoja ndio aende kule ampeleke hospitali, sisi wengine tubakie pale kwa ajili ya kuangalia usalama wa boti. Ikashindikana, ikabidi mimi niondoke nao wale jamaa mpaka beach side, tukampakia jamaa kwenye gari akapelekwa Dar Rahma Hospital pale Zanzibar kwa ajili ya kupata matibabu. Sasa mimi wale jamaa wakasema kwa sasa hivi situation ya pale kwenye ile boti hatutaweza kukupeleka pale, tukaingia ni hata ni riski. Wewe utalala utaondoka kesho. Mimi nikamwambia basi nashukuru kwa msaada wenu. Nililala beach. Kuna vitanda vya beach pale
Toto dada dogo dogo.
tudogo tudogo tule.
Okay.
Nimejifunika mkeka. Mbu walikuwa wananizamia ndani ya mkeka. Asubuhi naamka, mzee, mwili wote una vipele vya mbu kila kona, najikuna mbu. Baada ya hapo, jamaa zangu ambao wana boti ile kule ambao situation yake haikuwa nzuri siku boti yetu, wakaja bichi kunitafuta huku wanaendesha. Lakini ile asubuhi njaa imenipata, kuna wavuvi wako pale na mitumbwi wamepika ugali na dagaa wa kuchemsha. Nimeenda kugongea, huwa mabaharia hawanyimani support. Nikaenda pale nikala ugali na dagaa safi, nikashiba. Niko vizuri, uko vizuri, sawa sawa. Nikamwambia basi nasubiri msaada wa jamaa zangu, najua watakuja. Kweli muda sio mrefu naona wanakuja jamaa, mwingine anachota maji anamwaga nje, mwingine yuko na boti anaendesha motorboat kama ile ambayo tumekuja nayo kutoka pale. Akanichukua tukarudi kule. Basi nikasahau hata lile baridi lilonipiga usiku na machungu yale ya mbu nikasahau. Tukaendelea kuweka vitu salama kwenye boti yetu. Basi mpaka usiku tukaletewa chakula, tukala. Saa 8 usiku boti yetu ikaelea, tukarudisha nyuma, tukapandisha nanga zetu vizuri. Tukatoka sehemu ambapo tupo tukaenda kupaki boti kwenye maji marefu. Tukatoa taarifa bandari ya Zanzibar pale, kwa sababu ni watu ambao tulikuwa tuko nao ZMA upande wa bandari na Zanzibar Maritime Authority, kwa sababu baada ya ile ajali walikuja kutuhoji, walikuja kuangalia, kuchukua nani kila kitu details. Tukaambia tuko salama, boti inaweza kufika, tukaambia tunaweza kufika. Hamtaki supporter, lakini tutakuja. Wakaja na tagi, tukaomba supporter kidogo, tukaondoka nao mpaka bandarini Zanzibar pale. Basi tukawa tuko salama. Tukawa tuko salama.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwenye maisha yako huji kukisahau.
Siwezi kukisahau.
Na kitu gani ambacho kilikufurahisha? Yaani unaona katika maisha yako ya hizi kazi za kuendesha boti ambacho kilikufurahisha sana?
Kilichonifurahisha, kitu cha kwanza, kinachonifurahisha cha kwanza kabisa, naipenda kazi yangu. Hicho ni furaha yangu ya kwanza, kwa sababu naipenda sana kazi yangu kuliko chochote. Yaani napenda maisha ya baharini, na napenda kazi kupita kitu chochote. Napenda bahari, napenda boti, napenda meli. Ni vitu ambavyo navipenda. Kwa hiyo huwa muda wote nafurahi ninapokuwa kwenye boti.
Lakini hivi huwa mnamsaidiaje mtu ambaye akiingia tu sehemu za maji kama hizi ana kizunguzungu, yani anaona kizunguzungu? Si watu kama hao wapo?
Kizunguzungu mara nyingi hatumruhusu kwenda kuangalia maji, wanakuwepo. Hamruhusu kuangalia maji kwa sababu anapoangalia maji ndio kile kizunguzungu kinaongezeka, mwingine anaweza kaanguka na kujisikia ile hali fulani ya kutaka kutapika na seasick tunasema. Kwa hiyo tunamwambia akae chini, ikishindikana zaidi tunamwambia pia alale. Yes, akilala kidogo atapunguza ile nani. Kwa sababu tuko na vidonge vya kusaidia kuzuia kutapika, seasick tablet, lakini vile vidonge unatakiwa utumie lisali moja kabla. Yeah, lisali moja kabla. Kwa hiyo kwa mimi siwezi kwa mfano umesikia sasa hivi siwezi nikakupa, havitafanya kazi. Yeah, havitafanya.
Hivi hapa mpaka Tanga inakuwa shilingi ngapi?
Mpaka Tanga. Tanga hapa ni private, hii ni private boat. Kwa hiyo Tanga ni makubaliano tofauti, hakuna boti inatoka inaenda.
Ndio kama tulivyochukua hii, unalipia kwa bei ambayo tunakubaliana, tunaenda mahala alafu tunarudi.
Zanzibar.
Zanzibar kwa boti yangu 2.5 milioni nawapeleka, tunaenda na tunarudi.
Ah, kwa 2.5 milioni.
Boti yangu hilo hiyo.
Okay. Basi nyama sana. Kwa hiyo issue ya mvua huwa haiathiri chochote hapa?
Issue ya mvua ni kwamba lazima tutaloa kwa sababu kipaa changu
Ah, ukiachana na kuloa, maji ya mvua yaweza kaingia umafu ikawa tatizo.
Haiwezi kuathiri, haiathiri chochote. Haiwezi kuathiri.
Kuna sehemu yanatokea au?
Ya, pale nyuma yanatokea, kuna sehemu kuna tundu pale nyuma maji huwa yanatoka.
Ah, kwa hiyo pale yanapotoka hayawezi kuingia.
Hayawezi kuingia kwa sababu hii boti ina uwezo wa kwenda spidi za hii, ikienda spidi zaidi ya hii boti inakaa hivi. Kwa hiyo maji yote ambayo yanaingia huwa yanatoka nyuma, haiwezi kukaa kwenye boti.
Majina yako?
Naitwa Azizi Bakari Chisasa.
Umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa mkoa wa Tanga. Yeah.
Lakini umekulia Dar es Salaam.
Maisha yangu yote ni Dar es Salaam.
E bwana, chao hatari sana. Mimi nikwambie kuna vitu inatakiwa uvifanye ili upate historia. Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, ndio maana kila unachokifanya leo ni matokeo ya baadaye. Kwa hiyo kuna sehemu lazima upitie ili ufike sehemu fulani. Huwezi ukafika tu sehemu bila kupitia vitu fulani, au sio bana? Tupo tuna bang right here. Mimi naitwa Wizo wa watu Ambwene Company Limited here. Usponsor ni mkubwa sana, au sio bana? 22 222 baina kubali, endelea kutisha na sisi e bwana, mambo ni mengi hatari sana yeah.